Unajua ni nini kinakufanya we shabiki namba moja na kuwa tofauti na wengine? Ni kufahamu kwamba wanacheza unashinda, na kila kipyenga ni nafasi ya wewe kushinda.
Kirafiki.
Yeah.
Kwanza kama wanayanga mnazungumzaje hali ya kukaa muda mrefu bila kuiona timu yenu ikiperform, lakini pia mchezo wa leo kwa majina?
Kwa majina anaitwa Tom Yanga. Kwa kweli yani sisi kama mashabiki tumemisi mchezo yani wa soka. Yani tulikuwa yani kipindi kirefu cha corona kimepita pita, tunashukuru Mungu kama hivi corona kidogo afadhali, alhamdulillah, tunashukuru Mungu. Ila tunategemea leo tuwaoneshe KMC kama sisi na kina nani.
Ni mechi ambayo umepanga kulipiza kisasi baada ile ya ligi kuwafunga KMC nyinyi ama?
Hii mechi ya leo tuna test mitambo. Yaani tuna test mitambo ili kwanza ligi. Ne.
Mzee baba nani?
Viwalo, Viwalo, Viwalo.
Sauti kutoka Tanzania.
Tegeta.
Mchezo wa leo unaozungumza vipi?
Mchezo wa leo kwa upande wangu mimi, kwa sababu baada ya ukimya wa muda mrefu, unajua corona hizi. Tulikuwa tumemiss kwa kusema ukweli. Kwa leo tumekuja kidogo kwa sababu ni kama kutesti mitambo. Sio mechi ile kusema mechi kubwa kusema tuje kuangalia sijui magoli sijui na nini. Ni ile tu tulikuwa tumemiss wachezaji wetu, si unajua? Hivyo yani.
Mjomba, Yanga mnarudi uwanjani leo.
Ndio.
Lakini pia kuna baadhi ya wachezaji wenu wameongezeka uzito.
Ndio.
Inasemekana walikuwa hawafanyi mazoezi. Ike Molinga, tuanzie hapo.
Bwana, ni kweli wameongezeka uzito, lakini nafikiri kwa huyu kocha wetu Bwana Charles Boniface Mkwasa Master yametuahidi mambo mazuri kwamba wachezaji watakuwa katika hali nzuri suni tu. Lakini hiyo wetu tumekuja leo kuangalia mechi ya Yanga na KMC. Mashabiki wengi tulikuwa na kiu sana ya kuja uwanjani. Nashukuru sana serikali yetu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kiukweli leo watu wameitikia mwitikio mzuri sana, na tupo hapa VIPB, tuko na bwana Viwalo, bwana Esau, tumekuja kuangalia mechi, kuja kuenjoy leo.
Kitu gani ambacho mnakidedicate kwa wachezaji wenu kutokana na mchezo leo?
Kwanza baada ya kupumzika kwa muda mrefu, mimi naweza nikasema kitu kimoja kwamba tumeweka mechi za mazoezi kwa ajili ya kurudisha fitness ya wachezaji wetu. Unajua wachezaji wamekuwa na miezi karibia miwili wako nyumbani. Kwa hiyo fitness kwa sisi ambao tumecheza mpira tukiwa wadogo, tunajua kwamba mtu ukikaa muda mrefu bila kupata mechi za kutesti unakuwa kidogo fitness yako inakuwa chini. Lakini kwa leo nadhani tumekuja tu kuangalia mchezo, ila pia wachezaji wetu wacheze kwa ajili ya kupata fitness ili kujiandaa na michezo yetu ambayo inakuja, kwa sababu tunakabiliwa na michezo migumu FA na bado tunafuzana kwenye ligi, lakini ishara najua kwamba watarudi katika kiwango cha siku zote.
Umeitaja FA, pengine mchezo huu unaweza ukawa kama maandalizi ya kwenda kuegemea huko ambapo unakotegemea, kwa sababu kwenye ligi inaonekana ndo basi.
Mimi naweza nikasema sawa, FA sisi ndo mimi kwa upande wangu FA ndo natupia jicho, kwa sababu kwa ligi kwa kweli tumeachwa sehemu kubwa, lakini hata hivyo bado hatujakata tamaa, kwa sababu hata yule ambaye yuko juu saa hizi tulikuwa muda mrefu tuko nje, anaweza akateleza vile vile akafanya vibaya, mimi nikafanya vizuri, mwisho wa siku nikachukua hata ligi. Kwa hiyo bado na matumaini kote, lakini FA naitupia sana jicho kwa sababu ni mchezo ambao unanipa nafasi zaidi. Yeah.